Mtu wa Mungu, nakusalimu tena katika jina la Yesu. Ni matumaini yangu kwamba uko mzima wa afya. Leo tena Mungu amekupa neema, akubariki sana kwa sababu amekupa neema tena ya kunisikiliza. Naamini kuna jambo kwa ajili yako ambalo litakusaidia, litakutia moyo na litakuinua na litazidi kukubariki. Ni jambo ambalo Mungu Roho Mtakatifu anataka nikukumbushe upendo wa Mungu katika maisha ya kwetu. Haleluya. Yawezekana umeisikia mahali tofauti tofauti, lakini leo nitakuonyesha kwa namna ya kitofauti kidogo. Kuna wakati ambao itakuwa ni rahisi wewe kushinda vita vyako kama utaweza kujua au utajua silaha za adui yako mahala popote. Kama utajua adui yako anatumia silaha gani, itakuwa ni rahisi sana kushinda vita na kuweza kuinuka na kuwa very stable. Sasa nataka nikuonyeshe siri ya ajabu sana au kitu cha muhimu sana. Tumekuwa na Wakristo wengi ambao wamekuwa wakirudi nyuma na maisha yao kubadilika completely. Walishamfahamu Mungu, wakamjua Yesu, wakamkiri, wakaanza kumtumikia, lakini walikutana na mambo fulani katika maisha, wakajikuta wanarudi nyuma na wakabadilika completely bila kujua kama wangeweza kupata nafasi ya pili mbele za Mungu. Yani kila wakati wakitafakari jambo walilolifanya linawakosesha ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Haleluya. Hiki ni kitu ambacho kinatokea mara kadha wa kadha kwa watu wa Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu cha thamani sana. Mungu wetu anatupenda sana, na Mungu kila wakati anasema yeye ni Mungu wa nafasi ya pili. Kila wakati anatupa nafasi ya pili. Haleluya. Maandiko yanasema mwenye haki ajapoanguka mara saba atainuka tena. Haleluya. Kwa kuna wakati tutakosa mbele za Mungu, kuna wakati kweli utamkosea Mungu, kuna wakati kuna kitu utakifanya kinakunyima ujasiri, kinakukosesha ujasiri wa kusimama mbele za Mungu. Lakini maandiko yanasema mwenye haki akianguka mara saba atainuka tena. Kwa kinachotakiwa si kuanguka tu ubaki kuishia pale, yani uanguke na kuinuka tena. Yani kuanguka na kuinuka tena. Haleluya. Usibaki pale ulipo ndugu yangu. Inawezekana kweli ulikuwa ni Mkristo wa muda mrefu, ulikuwa ni mtu mfungaji mzuri, muombaji mzuri, unanena kwa lugha, yani ratiba yako ilikuwa very very, imekuwa very very committed kwa Mungu, lakini ilifikia wakati kukaingia kwenye mambo yasiyofaa, mambo kwa nyakati tofauti tofauti yakakukosesha ujasiri. Ninachotaka tu nikwambie kwamba Mungu bado anakupenda sana na Mungu bado anakusudi na wewe, na unaposikia sauti hii basi Mungu bado anahitaji urudi tena kwa ajili ya kumtumikia. Mungu amekuandalia nafasi ya pili kwa ajili ya kumtumikia yeye. Nataka nikupe hadithi hii ndogo ambayo itakusaidia. Kuna mfalme mmoja mahala fulani alikuwa na wajakazi wake wawili. Katika hao wajakazi kuna jakazi wote walikuwa ni waaminifu sana. Kuna mjakazi mmoja hiyo siku akachinja kuku wa bosi wake, na huyo kuku alikuwa ni kuku pendwa sana kwa ajili ya kwa bosi wake. Akamuiba, akaenda akamchinja vizuri, akamnyonyoa vizuri, akamwandaa vizuri. Sasa wakati anafanya vile vyote, yule mwenzake alikuwa anaona, aliona kila kitu toka anaanza kumkamata, akamchinja na akawa anamsubiri amalize kumla kabisa. Ni kweli kila kitu kilifanyika, yani alimchinja vizuri, akamtengeneza vizuri, akamla, akafukia manyoya, kufuta ushahidi na kila kitu, akafanya kila kitu vizuri. Alipomaliza tu pale kumla, yule mwenzake akatokea, akamwambia, nimekuona ulichofanya kila kitu toka unamkamata huyu kuku wa bosi, kila kitu na manyoya ulipofukia, kila kitu nimeona. Sasa nitaenda kumwambia mfalme, nitaenda kumwambia bosi, nitaenda kumwambia. Yule mtu akawa anamwambia, bwana usimwambie, naomba unisamee, usimwambie tafadhali, naomba usimwambie, naomba usimwambie. Akamwambia, sasa kama unataka mimi nisiende kumwambia, kazi zote ambazo bosi atakuwa ananipa mimi, nataka wewe uwe unazifanya kazi zote. Akamwambia, basi sawa, mimi nitakufanyia, haina shida. Basi ikawa hivyo, kila kazi anayopewa huyu rafiki yake jamaa anaenda anafanya kila kazi, kila kazi. Kwa hiyo sasa akawa amefanya vile kwa wiki za kutosha, ikafikia hatua sasa amechoka, choka, amechoka, maana ulipita muda wa kutosha na kazi zilikuwa ni nyingi sana, na of course kibinadamu yani ilikuwa si sawa.
Umeona? Yaani sasa akaamua siku hiyo akasema, bwana, mimi liwalo na liwe, nitaenda nitamfuata bosi mwenyewe, nitamuelezea kila kitu na nitaomba msamaha. Nitaomba tu anisamehe. Kweli siku hiyo akadhamiria kutoka moyoni mwake, akaenda siku hiyo akamuona bosi ametulia, akaenda akaomba kuongea naye, akaenda akamuelezea kila kitu. Yule bosi alichomwambia, akamwambia, bwana, toka unaanza kukamata yule kuku mimi nilikuona. Na unafanya kila kitu mimi nilikuona. Nilikuwa tu nasubiri na nilishakusamehe muda mrefu sana. Nilikuona na nilishakusamehe. Nilikuwa tu nasubiri uje ukiri kosa lako. Yaani ndicho nilichokuwa nakisubiri. Basi kutoka hapo akawa amesamehewa, akatoka yuko uhuru kabisa, akawa anafanya kazi zake kwa uhuru kabisa. Sasa kurudi huku bwana, akakutana na rafiki yake kama kawaida, siku kaamka asubuhi, wamepewa kazi kama kawaida. Rafiki yake anamwekea nguo hapo, anamwambia we, sifanyi leo chochote. Yule jamaa anamkumbushia, anamwambia kuku. Jamaa akabaki kucheka tu, akamwambia wewe kama unataka kwenda kusema kwa bosi nenda kaseme. Sasa kutoka kwenye story hii tunajifunza kitu gani? Kuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya, tunamkosea Mungu, lakini Mungu sio kama haoni. Tunayafanya mengi sana sana sana, sio kama haoni, anakuona kila sehemu. Tunawaza, tunayatenda yasiyofaa, sio kama haoni, anatutazama, kwa sababu yeye ni Mungu anayeona sirini, anaona kila kitu tunachokifanya. Anachosubiri, yani pale umekosea, ni wewe kurudi, kurejea kwa Mungu. Mungu, nimekosa, naomba unisamehe. Hilo tu. Na hapo ndipo unapata uhuru, kwa sababu ukishakosea unakuwa ni mtumwa wa dhambi. Yani ile hatia lazima tu inakuhukumu. Yani lazima tu kila wakati utakaposogea mbele za Mungu ile hatia inakuhukumu. Na kwa sababu shetani ni mshtaki wetu, yeye anatumia ile nafasi. Yani utakuta anamwambia Mungu, umeona sasa mwanao huyu hapa amekosea, bado ile hatia inamuhukumu. Yani kwa hiyo utakuta unajimaliza mwenyewe, unajikuta unakuwa mtumwa, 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 nenda rudi, mtumwa, nenda kwenda, nenda rudi. Lakini sasa Mungu anachotaka ni wewe kurudi, uombe msamaha, unakuwa huru kabisa. Mungu anatupenda sana, anatupenda sana. Na ndio maana kwa mfano huu ambao niliuchukulia, yule bosi hakumfukuza yule kijakazi wake, kwa sababu alimuona kila kitu, alimuona, lakini hakuchukua hatua ya kumfukuza. Ilikuwa ni upendo wa kipekee sana, na ndio upendo ambao anao Mungu wetu, na zaidi ya hayo anayaona tunamkwaza katika kiwango cha juu sana, lakini anasema ni Mungu wa upendo na bado anatupa nafasi ya pili, anatupa nafasi ya kujirekebisha. Haleluya. Kwa usikate tamaa ndugu yangu, Mungu anakupenda sana na Mungu anakujali sana. Ni wewe tu kurudi mbele za Mungu, kumwambia Mungu nisamehe, nimekosa, na kuanza upya na Mungu. Haleluya. Na Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Shalom, shalom.